Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi amesema serikali itaendelea kuwekeza zaidi katika sekta ya elimu ili kuwawezesha vijana kutumia fursa zilizopo katika maeneo hayo. Akizindua mradi wa miaka 4 wa USAID Kijana Nahodha katika viwanja vya Maisara mjini Unguja, Dr. Mwinyi amesema kundi kubwa la vijana linakabiliwa na changamoto nyingi ikiwemo ya ajira. Aidha, amefahamisha kuwa hatua ya shirika la misaada la watu wa Marekani USAID kuzindua mradi wa kuwezesha vijana hapa Zanzibar ni kuunga mkono jitihada zinazofanywa na serikali ili kuwakomboa vijana katika fursa mbalimbali.
Changamoto zinazowakabili vijana wakiwemo wa kwetu hapa nchini ni pamoja na ukosefu wa ajira, matumizi ya dawa za kulevya, mimba za umri mdogo, ukimwi, afya ya akili, ukatili na udhalilishaji wa kijinsia na matumizi mabaya ya teknolojia ya habari, yani TEHAMA. Ndugu vijana na wageni waalikwa, uzinduzi wa mradi huu wa USAID Kijana Nahodha ni miongoni mwa jitihada zinazochukuliwa na serikali ya Zanzibar kwa kushirikiana na nchi marafiki na wadau mbalimbali wa maendeleo wa ndani na nje ya nchi katika kuimarisha ustawi na maendeleo ya vijana kiuchumi na kijamii. Pamoja na uanzishaji wa mradi huu tunaozindua leo kwa ushirikiano na shirika la USAID la Marekani wenye malengo yaliyoelezwa, serikali inafanya mapitio ya sera ya maendeleo ya vijana ya mwaka 2005 ili iweze kuzingatia mahitaji ya sasa na ya baadaye. Sambamba na hilo, serikali inasimamia uendeshaji wa Baraza la Vijana la Zanzibar kuanzia ngazi ya shehia hadi taifa. Hiki ni chombo ambacho kinatumika kama jukwaa la kuwaunganisha vijana nchini ili waweze kupaza sauti zao kuhusu mambo mbalimbali yanayohusu maslahi yao pamoja na kuchochea maendeleo ya jamii yetu kwa ujumla.
Hata hivyo, Dr. Mwinyi ameyataka mashirika ya kimaendeleo kwa kushirikiana na wizara husika kuendeleza miradi kama hiyo hata pale inapomaliza muda wake, huku akiwataka vijana kuzichangamkia fursa zinazojitokeza ili kuondokana na utegemezi.
Wito wangu kwenu vijana, muwe tayari kujituma zaidi na kutumia fursa zilizopo na zitakazoletwa na serikali na wadau mbalimbali wa maendeleo kwa ajili ya maendeleo na ustawi wenu na taifa kwa ujumla. Naiagiza wizara nanyi vijana mjitahidi kufanya vizuri katika kufanikisha utekelezaji wa mradi huu hapa Zanzibar kuliko sehemu nyingine yoyote nchini. Tukifanya hivyo, tutawapa moyo zaidi washirika wetu wa maendeleo na sisi tutaweza kufaidika zaidi. Niwaombe wadau wengine wa maendeleo kuendelea kuunga mkono juhudi za serikali katika kutekeleza miradi mbalimbali ya kuimarisha ustawi na maendeleo ya vijana nchini.
Mapema akizungumza katika uzinduzi wa mradi huo, Waziri wa Habari, Vijana, Utamaduni na Michezo, Mheshimiwa Tabia Maulid Mwita amewasihi mashirika ya kimaendeleo kuendelea kuwekeza katika kusaidia vijana katika kuwekeza miradi mbalimbali ya kuwawezesha kiuchumi, kijamii na kisiasa.
Katika wizara yetu tunayo sera ya maendeleo ya vijana. Sera hii inataka kutekelezwa. Tunaamini bila ya wadau, kwa maana ya mashirika haya ya nje mbalimbali, USAID na wengine, UNFPA na wengine, bila ya nyinyi tunaweza tusitekeleze sawa sawa. Kwa hivyo naomba kutoa wito kwamba Wizara ya Habari, those doors are open. Karibuni sana, tukae pamoja kuwawezesha vijana wetu. Mradi huu kama tulivyoelezwa umewalenga nyinyi vijana na makundi mengi hapa mupo. Abubakar aliyasema, umao wako mbele yangu wananiangalia. Najua baada ya miaka 5 mtaniuliza, dada Tabia umetufanyia nini? Huu mradi ndugu zangu upo kwa ajili yenu. Tunaomba mupokee mikono miwili pamoja na makundi yote ya vijana, mupokee mikono miwili ili muweze kujisaidia.
Mkuu wa mradi wa USAID Kijana Nahodha Dr. Tuhuma Tuli amesema mradi huo unatarajiwa kuwafanikisha vijana 45,000 kutoka Tanzania bara na visiwani kuanzia umri wa miaka 15 hadi 25, ambapo wapo nje ya mfumo rasmi wa elimu ili kuwakomboa kiuchumi na kielimu kwa lengo la kutimiza ndoto zao.
Kijana Nahodha ni mradi wa miaka 4 ulioanza Septemba 2022 Na utakamilika mnamo mwezi Agosti 2026. Mradi wa Kijana Nahodha umelenga kuwafikia vijana 45,000 wenye umri kati ya miaka 15 hadi 25 ambao wako nje ya shule, na kipaumbele kikiwa kwa vijana wasio na ajira, vijana wenye ulemavu na wasichana waliozaa katika umri mdogo. Lengo kuu la mradi huu ni kuwapatia elimu ya sekondari wale walioacha shule na kuwapatia ujuzi katika sekta mbalimbali ikiwemo kilimo, ufugaji, utalii, stadi za maisha na kuimarisha afya ya akili na mwili kwa vijana, na mwishowe vijana waweze kujiajiri na kuajiriwa. Mradi huu una thamani ya dola za Kimarekani milioni 10.6 na unafadhiliwa na watu wa Marekani kupitia shirika la maendeleo la misaada ya watu wa Marekani, yani USAID.
Mkurugenzi mkazi kutoka shirika la misaada la Marekani Kate Somvoros amesema serikali ya Marekani itaendelea kushirikiana na serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar katika kuleta maendeleo kwa vijana kupitia sekta ya elimu, utalii na biashara ili kuweka maisha bora ya wananchi.
Serikali ya Marekani inaunga mkono juhudi za vijana katika kuleta maendeleo kwa jamii zao. Hivyo ni muhimu kuwekeza katika bara hili na vijana wake. Serikali ya Marekani na serikali na watu wa Tanzania zina ushirikiano endelevu wa zaidi ya miaka 60 katika kuendelea kujenga uchumi na uwekezaji kwa vijana. Pia tunasaidia serikali ya Tanzania kufikia malengo yake ya Vision 2025. Leo kwa niaba ya serikali ya Marekani kupitia USAID ninafurahi kuzindua mradi huu wa Kijana Nahodha. This project, youth, is for you. And the lengo la mradi huu ni kuwapatia vijana elimu, afya, fursa na maisha bora. Through this program, we want to offer more opportunities for youth to receive knowledge, skills to run a business, to garner support from families, community, and government, to gain relevant education and skills. And a result of this comprehensive project, we hope to reach an estimated 45,000, that's 45,000 vijana in Dar es Salaam, Morogoro, and Zanzibar.
Fatma Omar, MiniTalk TZ.